Nitafanya nini? Jamani, mimi nina fursa, mimi ni fursa. Unavyoniona hivi, nina fursa kuliko wenzangu wote hao. Lakini kwa nini niweke? Ndugu zangu, mimi ninaathirika sana na takwimu moja ambayo imekuwepo miaka nenda rudi. Takwimu hii inasema Rorya ndio wilaya kati ya wilaya 5 za mwisho kabisa kwa maendeleo. Na takwimu hii inaonyesha kwamba kati ya watu 10 wa Rorya, 8 ni maskini. Na tumekuwa tunaingia kwenye hizi chaguzi miaka na miaka na miaka, lakini hatubadiliki. Tunakosea wapi? Kwa nini wasijitokeze watu wakafanya mambo ya kueleweka, wakafanya mapinduzi? Nikasema mimi nimekuja kufanya hayo mapinduzi. Ninajua changamoto hizo kwa sababu na mimi nimetoka makundi maalum, nimetoka kwenye makundi maalum ambayo yanajumuisha watu wenye ulemavu, wanawake, vijana, wazee na watoto. Na hawa ndio wengi, takriban 75%. Na hawa ndio wanaathirika na huo uchumi. Mimi ajenda yangu kuu ni uchumi. Nataka uchumi huu uanze kwenu nyinyi mmoja mmoja, nikiamini kwamba utakwenda, utakuwa mpaka utafika halmashauri, halmashauri nayo itakuwa kiuchumi. Mwisho wa siku maendeleo yatakuwepo, huduma za maji zitakuja, elimu itakuja, lakini mwanzo ni uchumi wako wewe. Otherwise ukiendelea kubaki hivi utaendelea kutumika kila siku. Utaiona 10,000 ni ya thamani, kumbe 10,000 katika miaka 5 unazungumzia shilingi 200 200 au 500 500. Rabuor oye! Kweli tupo tayari kwenye hilo? Tupo tayari kwa mabadiliko? Mimi nitafanya nini? Jamani, mimi nina fursa, mimi ni fursa. Unavyoniona hivi, nina fursa kuliko wenzangu wote hao. Kwa sababu ukweli ni kwamba ajenda ya dunia inanitaka mimi niwe kiongozi. Labda kama Rabuor hiyo ajenda mna, lakini ajenda ya dunia inataka mimi niwe kiongozi, kwa maana kundi maalum kutoka kwa watu wenye ulemavu. Ajenda ya wanawake ilishapita, ndio maana tunaye Rais Samia Suluhu Hassan kama mwanamke wa kwanza kuwa rais. Na ndio maana hata serikali imeweka wizara ya watu wenye ulemavu, ambapo waziri anatakiwa kuwa mtu mwenye ulemavu au naibu waziri kuwa mtu mwenye ulemavu. Na tupo walemavu watatu tu Tanzania nzima ambao tunagombea. Yawa. Kweli mtakataa kunipeleka? Tuongee tu, mtakataa kunipeleka? Hivi ni raha gani kuwa na waziri? Kila jimbo linataka kuwa na waziri. Mimi asilimia kuwa waziri ni 85%. Ukiachana tu na utashi wa Mheshimiwa Rais, na ambaye ametupa maelekezo kwamba tuje majimboni tugombee. Nimekuja na katika watu 10 na mimi nimo. Rabuor oye! Tumerudi watu 5 na mimi nimo. Hamuoni ni maajabu ya Mungu? Huo ni ukuu wa Mungu. Sasa thibitisheni nyinyi, nipeni kura zenu, nitawatumikia na mimi sina cha kujivunia. Mkinipeleka mtakuwa mmenituma na nitakuwa nafikika kwenu. Sitawapita na magari, nitarudi hapa na nitasema asante, na tutashirikiana na makundi yote ya walemavu, wanawake, vijana na wazee. Ase mimi ndo kimbilio lenu.